Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Tabora United, na wote tuseme hatufungu tena mpaka ligi inaisha. Nitoe taarifa kwamba leo uongozi wa timu ya Tabora United imefikia makubaliano ya pande zote mbili na aliyekuwa kocha mkuu Goran Kopunovic, raia wa Serbia, ambapo alijiunga na timu ya Tabora United Agasti mwaka jana kwa mkataba wa mwaka mmoja. Na sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka uongozi kufikia katika maamuzi haya magumu ni kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, na kwamba kama uongozi tunamtakia kila laheri katika changamoto nyingine mpya, na hivyo tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo imeifanya kwa kipindi chote ambacho tulikuwa pamoja katika timu yetu ya Tabora United. Na hivyo taarifa nyingine ambayo itahusiana kwamba ni nani kocha ambaye anaweza akachukua nafasi yake tutakuja kuwaambia, na kwamba kwa sasa timu inaendelea na maandalizi kwa ajili ya michezo yetu ya ligi kuu, na kwamba kila kitu kiko vizuri, hali za wachezaji ni nzuri, na kila mmoja yupo tayari katika uwanja wa mazoezi kujiandaa katika ratiba ambayo inatukabili hivi sasa. Tuna mechi tarehe 4 ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation, lakini pia tuna mechi za ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara tatu nyumbani, ambapo tarehe 14 tutaanza dhidi ya JKT Tanzania baada ya kukamilika kwa mapumziko haya ya kupisha kalenda ya FIFA. Asanteni sana.